Hiyo unaelekea Morocco kwenda kuungana na timu, tuambie malengo yenu, lakini kama ambavyo mnatamani kuona nyinyi viongozi kuelekea mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya WYDAD, ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo fainali.
Kwanza tu niseme kwamba tunashukuru kwamba timu ambayo ilitangulia, kikosi na benchi la ufundi wametangulia, na lengo letu ni kwamba kuipa siku za kutosha timu kuzoea mazingira ya Morocco, kwa sababu mwanadamu ana kitu tunaita acclimatization, yani kuzoea hali ya hewa ya eneo husika. Kwa tunaamini tutapata siku mbili nzuri za mazoezi na wachezaji watapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo ni la kwanza la msingi. Lakini tunaenda tukiwa na tahadhari kubwa kwa sababu kwa mara nyingine tena tunasema wazi kwamba sio mechi rahisi, lakini tunaamini kwamba tuna kikosi kizuri sana, tuko kwenye form nzuri na tunaamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri.
Labda kubwa ambalo mmezungumza nao wachezaji, lipi kuwatia moyo kuelekea kwenye mchezo huo?
Tukumbuke kwamba tuna wachezaji wazoefu sana. Tuna wachezaji wazoefu sana, nadhani wote tuliona uzuri wa kucheza mechi nyingi za kimataifa zinajenga confidence kwa wachezaji, lakini pia sio overconfidence, kwa sababu pia ukijiamini kupitiliza pia ni shida. Kwa tunaamini kwamba tuna timu ambayo imejiandaa vizuri kuelekea kwenye mechi inayofuata, na la msingi ni kwamba kufika mapema, ili la msingi tumelizingatia ili kuweza kuzoea hali ya hewa na kufanya mazoezi ya kutosha.
CEO, natamani kufahamu matamanio yenu kama viongozi, kwa sababu tunafahamu kama na nyie mmekaa mmezungumza kuhusiana na umuhimu wa huu mchezo. Pengine mnatamani wachezaji wafanye kitu gani?
Unajua timu ya mpira jamani, ina maeneo kadhaa. Ina uongozi. Uongozi kazi yetu sisi ni kuhakikisha wachezaji wanasafiri, wanafika, wanapata mahitaji ya msingi, hawakwami, wanawahi kufika kama hivi, hoteli kule imeandaliwa. Kwa vitu vyote vile vya msingi tumeshaviandaa vizuri kabisa. Na Simba sio timu ya ku agua au kueleza kitu ambacho sio cha kimpira. Sisi tunaamini kwenye matokeo ya uwanjani ambayo yanatokana na maandalizi mazuri. Kwa niseme tu kwamba tumefanya maandalizi mazuri sana kuelekea kwenye mechi hii, lakini pia tunatambua kwamba Morocco na hasa WYDAD wenyewe ni timu bora Afrika na ni bingwa mtetezi. Itakuwa mechi nzuri, lakini pia mechi ngumu. Hilo ndio naweza kusema. Asanteni sana.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Sisi ni Watanzania na Tanzania nadhani ni nchi ambayo ina dini kubwa mbili, Wakristo na Waislamu. Na tukiwa ni watu tunaoamini kwenye dini hizi mbili, tunaamini kwenye nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwamba Mungu anaweza akasaidia kwenye matukio kama haya. Kwa kusali na kuswali ni jambo la msingi, lakini pia vitabu vyote vimeandika kusali au kuswali bila kuwa na jitihada huwezi ukafanikiwa. Kwa sisi upande wetu kama wanadamu tunajitahidi kutia nguvu za kutosha na tunaamini Mungu atabariki jitihada zetu. Asanteni sana.
CEO, kulikuwa kuna
Kila la heri.
Guys.
mashabiki tuliona walivyokuja wa timu pinzani walishabikia na kuna baadhi ya vitu walikuwa wanawasha. Mmejiandaaje na vurugu zile na nini hasa ugenini?
Kimsingi CAF ina sheria zake ambazo zinatabanaisha wazi kabisa vitu gani vya kufanya uwanjani na vitu gani vya kutokufanya uwanjani. Kimsingi tumesha lodge malalamiko yetu rasmi, kwa sababu nadhani kuna vitu wamefanya sio vya kicheza, vya ushindani ambao ni fair. Kwa hiyo nadhani tunaamini kabisa CAF itaweka mazingira wezeshi sana kwenye mechi hii, na ni eneo ambalo tutaendelea kusisitiza CAF wahakikishe wamelisimamia. Asanteni.